أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقدوتنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa minal muttaqin. Ba'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Surat al-Jinn aya 26. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Surat Maida aya ya 67. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kumwambia bwana mmoja anaitwa Ibn Amir, ala ukhbiruka bi afdal ma ta'awadha bihi almutawa'idhun, ma yata'awadhu bihi almutawa'idhun. Ya Aba Amir, nisikufundishe jambo ambalo kwa jambo hilo mtu mwenye kutaka kujikinga na shari za wachawi na shari za washirikina na majini wabaya atumie kitu hicho. Sahaba yule Aba Amir akasema, bala ya Rasulullah, nifundishe nijue namna ya kuweza kujikinga na shari za wachawi, au kama mwilini kwako kuna maradhi ya kichawi na vitu vingine viovu, mashetani wabaya wanakutesa. Yule sahaba akakubali kufundishwa. Itakuwa hii ndio hasa hotuba yetu. Ni yapi hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Aba Amir kwamba ni kinga kubwa sana na ni zindiko la kujikinga na uchawi na wachawi na washirikina. Sasa tutakuja kujua baadaye baada ya kutoka huko. Kuna aya nimezitanguliza kuzisoma katika surati Jini aya 26. Mwenyezi Mungu anasema mjuzi wa ghaibu ni yeye, na hadhihirishi ghaibu zake ila katika wale anaowachagua katika mawalii, katika mitume na manabii na waja wema. Maana mawalii pia Mwenyezi Mungu huwa anawafungulia baadhi ya mambo wanaona, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, huwa wana bishara, wanaona mawalii wanafunguliwa katika sehemu za siri za Mwenyezi Mungu, wanapata kujua baadhi ya mambo na mitume. Illa man irtada min rasul, anasema Mwenyezi Mungu katika aya hii, fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada. Mwenyezi Mungu anatuelezea kuhusu huyu Mtume Muhammad na hasa mitume wengine pia wamewekewa isma ya kulindwa mbele yao na nyuma yao kutokana na shari zote zinazotokana na shari za mashetani na majini na mambo mengine mabaya. Wamelindwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Ndio katika surati Al-Maida tumeona kwamba Mwenyezi Mungu tena anamwambia mtume wake, ya ayuha rasul, ewe mtume Mwenyezi Mungu, balligh ma unzila ilayka min rabbik, mtume fikisha yale ambayo tuliokupa uyafikishe kwa wanadamu. Wa in lam taf'al, kama hutofanya hivyo, fama ballaghta risalatahu, kama ukufikisha basi utakuwa hujafanya ujumbe ambao mimi Mwenyezi Mungu nilikutuma ufikishe kwa watu. Wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu atakulinda na shari za watu. Kwa hiyo tunaona aya hizi mbili zinaonyesha kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu wako katika isma, katika kulindwa na shari za viumbe wabaya, maadui. Ulinzi unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tuko katika Shahru tunaimalizia Dhulqaada na kesho tunaingia katika Dhulhijja, shahru Dhulhijja. Baada hapo tunaingia katika Muharram. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nianzie hapa. Baada ya kutoka Maka kwa miaka 6, alikuwa yuko Madina, hakupata kurudi kwenye mji wake wa Maka. Sasa ilipofika katika mwezi kama huu wa Dhulqaada ambao tunamalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikusanya sahaba zake, akawaambia, jamani, muda mrefu mimi sijaenda Maka kufanya umra na ibada zinginezo katika Baitullahi al-Haram, kwa hiyo twendeni katika Dhulqaada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka na sahaba zake, na si kwa lengo la vita, walitoka watu 1400. Lengo ni kwenda kufanya ibada, lengo ni kwenda kufanya ibada, hasa ndio hilo lilikusudiwa. Basi walillahi alhamdu, sahaba na Mtume Muhammad wametoka, wamekwenda kufika katika mipaka ya Madina, taarifa zinakuja kwamba Makuraishi wamekusanyika kwa sababu wamesikia Mtume Muhammad anatoka kwenda Maka, kwamba kwa lengo la vita, hali ya kwamba Mtume hakukusudia vita, na wao watu wa Maka Makuraishi wakajikusanya. Lengo letu sio kuzungumzia mambo yaliyotokea, ni kuashiria tu tunachotaka kukizungumza, kipi Mtume ametufundisha kutokana na kujilinda na shari za wachawi na majini ambayo yanasumbua katika miili ya watu sana. Tayeb. Walipofika mahala panapo kisima kinachoitwa Hudaibia, ni kisima kikapewa jina la eneo hilo. Hapo ndo palipopitika mambo mengi ambayo hatuna haja ya kuyazungumzia katika mikataba na hivi na kila kitu, ili mtume aweze kuingia katika mji wa Maka. Baada ya hapo, historia inatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupitika hayo yote na mambo yakaisha, akaingia Maka, anarudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Ilikuwa ni katika masiku ya Dhulhijja. Masiku ya Dhulhijja anashirizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakaa, na muda fulani ukawa umefika mwezi wa Muharram, yani mwaka wa 7, sababu Mtume alienda Madina mwaka wa 6, ilikuwa ni Dhulqaada, akarudi mwaka mpya wa Kiislamu, na ni katika mwezi wa Dhulhijja mwishoni mwishoni, ukiingia mwaka mpya, mwaka wa 7 wa Kiislamu, Muharram. Historia inatuambia kuna vita vilitokea vya Khaibar. Baada ya vita vya Khaibar, hapa ndio nataka nizungumzie. Walikuja Mayahudi kwa bwana mmoja anaitwa Aba Asim au Labidi ibn Asam, wakamwambia, ewe ndugu yetu, anta alladhi allamtana sihra, wewe ndiye uliyotufundisha uchawi. Tufundishe uchawi. Huyu bwana alikuwa mchawi sana. Sasa tumefanya mambo makubwa ya kumfanyia mtume uchawi, kumroga, tumdhuru, lakini uchawi wetu haujamwathiri Muhammad kitu chochote. Sasa tumeona turudi kwa bingwa wetu, wewe utatusaidia vipi namna ya kumroga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Lakini ukumbuke zile aya tulizosoma kule, mitume huko katika isma, katika ulinzi. Kuna kitu gani tunataka tujifunze hapa? Ala naj'alu laka ja'alan, sisi tuko tayari kukupa pesa. Leo yapo haya mambo, mtu yuko tayari kutoa pesa kwa ajili ya kumuumiza mtu, amuondolee afya yake, amfukuzishe kazi, sihiri. Mambo yapo haya, lazima watu wayajue. Watu wako tayari kusafiri, sema fulani, kwa nini amekaa kwenye ile nafasi? Lazima tumuondoe. Tuko tayari kukupa pesa sisi, ili wewe mwenyewe sasa bingwa wetu uliotufundisha uchawi umroge huyu Muhammad. Bwana yule akakubali, akapewa darahim 3 katika mwezi wa Muharram, mwaka mpya wa Kiislamu. Mambo haya yamepitika. Baada ya hapo, yule bwana Labid ibn A'sam Alichokifanya ni kutafuta mbinu za kuwaza namna gani Mtume amfanyie uchawi ili uchawi umshike. Alichokifanya Mtume Muhammad alikuwa na kijana wa Kiyahudi anafanya naye kazi, anamfanyia kazi za ndani Mtume. Yule kijana anafanya kazi kwenye nyumba ya Mtume Muhammad. Sasa Labidi aliona hii ndio fursa nzuri, akamwita yule kijana, akamwambia, wewe unafanya kazi kwenye nyumba ya Mtume, ninachokuomba uchukue nywele za Mtume kwenye kitana chake ambacho huwa anajitana. Mtume alikuwa anapenda sana kujitana kutoka bafuni, na uvunje vile vichwa kidogo vya kitana uniletee, mimi nitakupa pesa. Kijana mfanyakazi akakubali kuchukua pesa ili aingize fitna kwa Mtume Muhammad. Na hapa tukasema ni kwamba tunajilinda Mwenyezi Mungu na shari za hawa watu. Wafanyakazi, sio kila mfanyakazi ukaende nyumbani, ila baada ya kumchunguza na kumuona uaminifu wake. Wafanyakazi wengi wameleta madhara makubwa kwenye majumba ya watu, wameleta matukio mbalimbali, wanahongwa pesa, wanafanya vitu vya hatari. Tukaashiria kwamba hasa upande wa wake zetu wa kina mama wa Kiislamu wawe makini. Mfanyakazi unakuta kajiachia kwenye nyumba, unafikiri ni nyumba yake, yeye ndo kaolewa mle ndani. Yule mama hana haja tena hata ya kushika kitu. Mfanyakazi anaijua nyumba ya yule bwana mle ndani, ndani nje. Mama kazi yake kuagiza. Hatari, hatari sana. Mfanyakazi lazima awe na mipaka ndani, tofauti na hapo itakuja kuwa hatari kubwa. Kama katika baadhi ya mambo sehemu zingine tunasikia mambo yametokea, huwa wafanyakazi wanatumika. Kilichofanyika, yule kijana akamwinda Mtume Muhammad, akamwinda akapata zile nywele na zile kitana, vichwa vya kitana kidogo, akampelekea Labid ibn Asam. Alivyompelekea, baada ya hapo kilichofuatika ni kitu gani? Labid alikuwa na mabinti zake, akawaelekeza namna gani ya kutengeneza uchawi, na tutaona ni kwa nini watoto wa kike ndio waliwashirikisha watengeneze ule uchawi. Wakatengeneza kitu kilichotumika katika uchawi, ilitumika mishumaa, ilichukuliwa mishumaa ikaviringwa shikle la umbile kama mdoli yenye nakshi na sura kama ya Mtume Muhammad. Akaagizisha sindano, sindano zilivyoletwa 11, sindano zile zikaanza kuchomwa kwenye ule mdoli kwa madawa maalum yaliyotengenezwa, kisha kukapelekwa katika kisima fulani kwenye bustani, kikakandamizwa na jiwe. Hapo Mtume Muhammad alianza kupata shari za uchawi. Mtume alianza kuumwa. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Labid ibn Asam aliwapa wale wanawake kutengeneza ule uchawi, wale watoto zake? Baada ya tukio hili Mtume aliumwa, riwaya zinasema siku 40 au miezi 6 au mwaka, wengine wamesema katika wanachuoni, kutokana na shari hizi. Lakini kumbuka shari zimetoka kwa nani? Kwa mfanyakazi wa ndani. Tuishi nao vizuri wafanyakazi wa ndani kwa mahaba. Kama utakuwa unamkerakera, anaweza kuja kukufanyia kituko cha hatari sana. Je, jifikirie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma, fabima rahmati min Allahi linta lahum. Mtume alikuwa ni laini kwa kila mtu, lakini watu wameweza kumfanyia ubaya. Je, wewe unaishi na mfanyakazi kwa ukorofi? Anaweza kufanya chochote kama tunavyoona katika mitandao leo, ulimwengu wa leo, matukio mbalimbali yanayofanyika na wafanyakazi. Lazima tuwe makini. Mtume Muhammad anaumwa, akashuka Jibrilu na Mikaili, wakaanza kuelezana maneno ambayo ni marefu. Kitu gani kimefanyika? Bwana amefanya uchawi, mtu anaitwa Labid ibn Asam, uchawi upo katika kisima. Mtume baada ya kupata maelekezo yale, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtuma Saidina Ali na Ammar ibn Yasir na Zaid ibn Harith waende kwenye kile kisima wakatoe ule uchawi. Wakaenda wakadumbukia, wakakuta kile kisanamu cha mshumaa kimetengenezwa sura kama ya Mtume, kikatolewa kwa sura zilizoshuka mbili, ambao Mtume katika hadithi yetu tumeanza kuisema alimwambia Aba Amr Kwamba ala ukhbiruka, je nisikufundishe bi afdal ma yata'awadhu bihi almutawaidhun, katika kinga na zindiko kubwa ambalo watu watakiwe kujizindika nalo, ambayo Mtume akashushiwa ni surati al-Falaq na surati an-Nas. Mtume alipokuwa akizisoma vile vifungo vilikuwa vinaenda vinaachia kwenye ile sanamu, Mtume anapata nafuu. Hapa jamani, Qur'ani ni shifau linnas, kama Qur'ani tunavyoambiwa, unazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma. Qur'ani ni shifa. Sura hizi mbili ni hatari, na leo tutaifanya talmihi kidogo kwa muda huu mchache, namna gani utazitumia hizi sura mbili katika kuzisoma ili uweze kujikinga na uchawi. Hata kama una uchawi kiasi gani, ukizitumia sura hizi kwa maelekezo haya nitakupa hapa, biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona umepata kheri na baraka ya hizi sura. Baada ya kuangamizwa, nisimamie kwenye hii sanamu. Kwa nini walitengeneza sanamu lenye sura? Mpaka leo uchawi upo, watu wanatengeneza mamidoli, wanarusha majini, yanaenda kuwavamia watu. Kwa nini mdoli ulitumika? Ukisoma katika tafsiri ya Hashiyatu Sawi ya Jalalain, Imam Suyuti ameelezea pale, amesema baada ya kuangamizwa Firauni, wakina mama wa pale Kipti, wakina mama wa Kipti pale Misri waliitawala Misri kwa muda wa miaka 600 kupitia uchawi. Tizama walitawala kwa vipi? Wenyewe walichokifanya, walikuwa kama jeshi linataka kuja kuwapiga, walichokuwa wanakifanya wao ni kuchora sura. Wanaichora sura ya mtu, picha yake yule wanaotaka kumwangamiza. Alafu kama wanataka kuvunja mguu, wanachana tule karatasi upande wa mguu kule una ule mwanajeshi unavunjika. Kama ni kichwa, kikata kichwa, kichwa kinavunjika. Miaka 600 hawakuangushwa wale watu. Mpaka leo uchawi huu wa kutumia picha upo. Na hapa nataka nitoe tahadhari, ulimwengu huu umekuwa uraibu, ulevi wa kupiga picha ovyo. Watu wengi wanadhuriwa kwa picha. Picha si kila upige, ila kwenye dharura. Piga kwenye mahala maalumu ambao kwenye haja. Leo imekuwa picha ovyo tu. Sasa jifikirie, ikiwa watu walitumia uchawi wa picha za kuchora, leo picha zimeenea. Tahadharini Waislamu. Japo huo picha zenyewe zina mgongano mkubwa kwa wanachuoni, wapo walioharamisha ala al-itlaq, moja kwa moja picha ni haramu. Baki wale waliokuja kusema picha kuna istithna, istimbati kwamba zipo baadhi ya picha ni halali, hata hizi za photography ambazo zinazopigwa hizi zinafaa, lakini kwa madhara yake tunakupa tahadhari. Piga picha, lakini sio picha we ni ulevi wako, kila kitu upige picha. Unamchukua mke wako unamweka kwenye profile. Ndugu yangu, ule uchawi ulikuwa zama ile ni za kuchora, saizi unajiweka mwenyewe. Mtu akitaka kukudhuru anakudhuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshushia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam surati al-Falaq ikisema, kul a'udhu birabbil falaq, sema Muhammad, najilinda kwa Mola wa mapambazuko ya asubuhi. Asubuhi gani? Baada ya swala alfajiri, kabla jua lijachomoza, ni vizuri usome surati al-Falaq. Wakati ule ni wakati wa shari sana, na watu wabaya huutumia wakati ule kwa kuwafikishia watu madhara. Huu ni wakati wa kwanza. Soma sana wakati huu surati al-Falaq. Na japo wanachuoni wameenda mbali katika kutafsiri falaki ni nini, wamesema falaki pia ni jubbu min jahannam, ni kisima cha moto wa jahannam, kisima ambacho idha kushifa, kikifunuliwa ile ghitaa, ule mfuniko, jahannam yenyewe hupiga kelele kutokana na moto unaotoka kwenye kile kisima. Kwa tunajilinda pia kwa shari ya hicho kisima, lakini na shari ya mapambazuko ya asubuhi. Min sharri ma khalaqa, kupitia shari Mungu alizoziumba sheitani katika wanadamu na majini na dhuria wao. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, pia najilinda na shari za giza linapoingia. Tumia sana baada ya magharibi, kabla jua pale baina ya weusi na weupe. Soma sana surati al-Falaq na surati an-Nas. Ule ndio wakati pia mbaya sana wachawi hutumia kudhuru watu. Wa min sharri nafathati fil uqad, kutokana na shari. Tazama sasa lugha ya Kiarabu, Mwenyezi Mungu alipotaka kutueleza imekuja kwa sigha ya mubalagha, wa min sharri nafathati, kwamba kutokana na shari za wanawake wachawi ambao wanaofanya uchawi kwa viumbe wanapokuwa wamelala usiku. Kwa nini Mungu asiseme wa min sharri nafathina wanaume, amesema nafathati kuonesha ulama wanasema lianna sihruhunna ashaddu min arrijal, kwa sababu uchawi wao huwa ni mkali zaidi wanawake kuliko wanaume. Ndio maana Labid ibn Asim aliwapa wale watoto wa kike wautengeneze ili umkamate vizuri mtume. Na asilimia kubwa hawa kina mama hawa ndio sana kwenye mambo haya ya kishirikina, kama Qur'ani ilivyosema wa min sharri nafathati, yaani ndio hasa kazi yao. Sasa wakati gani? Wakati unapotaka kulala, soma surati al-Falaq na surati an-Nas, wa min sharri hasidin idha hasada, na kujilinda na shari ya hasidi pindi anapohusudu. Hii ni sura ya kwanza kwa muktasari, muda mchache. Niseme kul a'udhu birabbin nas, niishie hapo. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, sema najilinda na shari za watu. Cha kutaka kufunguka ujue kwamba kwa nini Mungu anasema, anamwambia Muhammad jilinde na shari za wanadamu. Hakusema na shari za majini, kwa sababu wanadamu ni waovu zaidi. Mungu anasema kul a'udhu birabbil jinni, lakini rabbin nasi, hawa watu hawa ni hatari. Kuwa na tahadhari, usijiachie. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki. Kwa hiyo Ban Amir akaambiwa soma sana hizi, ala ukhbiruka, je nisikwambia bi afdal ma yata'awadhu bihi almutawaidhun surati al-Falaq wa surati an-Nas. Tumieni sana katika hizo nyakati niliyokuambieni, surati an-Nas na surati al-Falaq katika kupambana na shari za wachawi na ushirikina na maradhi ya kichawi kama inakusumbua. Haya ni maelekezo ya ndani ya Qur'an. Yalimkuta Mtume Muhammad baada ya kutoka kule Hudaybiyah, amerudi katika mji wa Madina. Haya yalifanyika. Jitahadhari. Wa min sharri nafathati fil uqad, shari za wanawake. Imam Suyuti pia ameweka katika maelezo yake kwamba wale wanawake waliotawala Misri miaka 600 kupitia uchawi wa picha, mpaka leo uchawi upo. Na kuhusieni, sio picha zizagae hovyo, na usikubali kupigwa picha hovyo bila ruhusa yako, ni hatari. Baki na misingi, tunaweza kuitizama picha hata nyingine zinaweza kwenda kwenye ria, lakini Allahu ndo anajua nafsi yako, je ni ria au ni ikhlas. Hatuwezi kuzungumza sana hilo, lakini jitahadhari Muislamu na masala ya picha. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadu almuhtadun fa idha qara'ta alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa anfa'ana wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu, tumezungumzia vitu vitatu: namna ya kujikinga kwa kinga ambayo Mtume katufundisha surati al-Falaq na surati an-Nas. Lakini tumeona kwamba walitumika watu wa ndani kama vile mfanyakazi, namna gani alivyokubali kutumika. Tusijiachie kwa wafanyakazi wetu. Lakini la pili, la tatu, tumeona madhara ya picha. Na picha sio nzuri sana Islam, picha sio nzuri. Tuwe makini. Aya tulizozisoma, mtu anaweza kaja akauliza, sasa ilikuwaje Labid ibn Asam aweze kumfanyia utume uchawi na hajakuwa mtume? Kuna aya zinasema kwamba mtume kawekewa ulinzi, wallahu yasimuka minan nas. Na ile ni ibtila, ule ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamua kuuleta kwa Mtume Muhammad, kwa sababu mtume ni kiigizo kwetu sisi, tupate kujifunza na kujua haya mambo yako na tujue tahadhari.
Mungu alifungua mlango huo kwa sisi tupate elimu, kwa sababu sio mtume peke yake, hata Nabii Ayub, Mwenyezi Mungu anasema wadhkur abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Maradhi aliyoyapata Ayub ni kutokana na shetani. Shetani ndio alimpulizia uchawi akaanza kunuka kabla ya kuoza. Kwa hiyo hii ni mitihani ya kutaka kukwambia wewe, hata wewe unaweza kufikiwa na hilo balaa. Mungu anikinge mimi na nyie. Lakini ni mahala gani hasa Mtume anataka kutufundisha kwamba ukitaka kujikinga na shari hizi tumia surati Al-Falaq na surati An-Nas, hasa katika hizo nyakati zimezoambiwa hizo, qul a'udhu birabbil falaq, muda wa falaq, na wa min sharri ghasiqin idha waqab, wakati wa giza linapo, wa min sharri nafathati fil 'uqad, na muda wakati wanataka kulala, wale wakurugenzi wenyeji wanaanza kutembea kwenye majumba ya watu, piga hizo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiki na kuitumia Qur'an na kuitaamuli, kwani fitna za uchawi na ushirikina zimekuwa ni nyingi sana, lakini sisi Waislamu tumepewa silaha, na miongoni mwa silaha ni Qur'an, na miongoni mwa hiyo Qur'ani ni surati Nasi na surati Al-Falaq. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha anil khulafa'i rashidun Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sa'iri ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salat inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta.